Very ready for Tuesday, eh?
Bana, ni Tiri Tuesdays.
Hata sijui Tuesday nini inafanyika. Nimesema tu hivyo.
Wewe ni kama una enjoy.
Nimesikia tu kusema hivyo. Ah, lakini Tiri Tuesday, okay, siku hizi situmiwi lakini naziona.
Wewe ni kama una enjoy. Eh? Eh. Unajua nilikam kurealize msee wako akikuitisha hiyo view once, mpe.
Mhm.
There is a lot of titties out here.
Msana na Telegram ana scroll hivi.
Eh, anaziscroll tu. So msee wako akikuomba tu kitu we mpe tu manze. Usimnyime.
But pia nimerealize utamu wa hizi vitu ama sehemu telezi ni ile
Mm. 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 Sehemu tele. Eh, muhenga. Eh, mheshimiwa.
relax.
Eh.
Utamu wa sehemu telezi ni kama hauombi hizi vitu.
Eh.
Unaona ile tu unapewa, you don't have to ask for it.
Eh. Eh. Eh.
Hiyo sasa ndo utamu wa hizi vitu. But hebu imagine uko na msee, like tuseme Edu ako kwa relationship na Edu lazima aombe kuti.
Mm. Mm. Hauko.
Maybe contract iliisha. Maybe contract iliisha na mjui.
Hauko eh. Kwani siku hizi ni ma one week. Ni kama V1.
Usikue hivyo.
Eh, yes, siku hizi relationship zuri baba. Kama V1.
Sasa mtu hawezi peana example kwa hii podcast.
Unajua mimi nishai date 6 hours.
Eh, ilikuwa kudate kweli. Ama ilikuwa date 6.
Mtu anatokaga kwako kaa amefika kwake kaa ana find out I'm date.
Mm. Namba ingi.
Yenyewe dating serious siku hizi ni tabu.
Sasa kama mdate na ameshakuja akarudi, bado unampatia chance ya kuongea?
Eh, eh. Sasa anaongea nini?
Oh, so contract imeisha.
Contract orumo bwana.
Oh, ni mtu hata hajaingia medical ba. Hujampatia hata time ya kunegotiate terms.
Eh, hakupass, hakupass.
Eh, interview ilikuwa ngumu.
Eh.
But anyway, ndo nilikuwa nasema ukikuwa kwa relationship na upate like unaitisha hizi vitu, jua ni kugumu, ni kubaya.
Eh. Mm. Mm. It's not worth it.
Mm.
Ni vile tu beshte yangu alikuwa ananiambia na vile mimi naambianga wasee, kama ni ngumu kwako kwa msee mwingine ni rahisi.
Mhm.
Eh, ni kama tu ule dem ananinyima lakini Edu anampea.
Inamaanisha huyu msee kuna msee ako na upper hand mahali.
Unajua kuna dem ashaniambia afanyangi sleepover.
Mm.
Lakini nikaenda huko nikapata ako na mtu.
Ako tu sleepover.
Eh, ako sleepover. Na ni beshte yangu.
Inamaanisha tu alikuwa anajaribu kusema sifanyangi sleepover na wewe.
Na, na wewe. Sasa unaona? So jua tu hizi boundary manze. Dem akikwambia hii kitu kwanza nilikuwa nataka kuongea hii kitu na mimi naongea na machungu.
Mhm.
In terms of kama wanasemanga dem akipata better opportunity ana move on na anakuanga ameweka msee on the sideline mwenye atakureplace.
Mhm.
Mbona sisi wanaume tusifanye the same? We ukipata June, I think hata nilikuwa naambia best yangu hii kitu.
Ehe. Nimekuelewa.
When you are in a serious relationship with your woman, that's time ndo unapatanga kuna msee anakudai sasa ile serious.
Mhm. Kuna a lot of opportunities.
Eh, kuna a lot of opportunity. But out of those lots of opportunity kuna na msee mmoja mwenye anakuanga amekudedi na ako better than manzi yako.
Mm. Mhm.
Okay.
Mimi sitaki kusema yes ama no.
Eh,
Mimi na tu kichwa. Ehe.
inaweza kuwa tempting. Unajua unaweza feel ni kama temptation cause sisi hatukuangi willing to let go mapema.
But hiyo ni ukweli to some point. Mm.
But dem akipata msee ako better than wewe atakuacha. Sasa mi nilikuwa najiuliza mbona sisi tukipata the same opportunity tusiende tusonge naye?
Very fast. Mbona tusonge nayo?
Eh.
Alafu unajua umenikumbusha kuna siku fulani tulikuwa tuna have conversation na nika realize okay, hata mimi sometimes sijielewangi.
Mm. Mm.
Juu nimerealize mimi ni Edu mwenye ni lover boy, lakini saa pia inafika time penye nikiamua kukua hoe na kwa tu hoe bana.
Mm. Mm. Mm.
Mi sitaki hiyo story mingi. So nimekuja kurealize inafika point nikipenda msee, hata zile unaona ile likelihood ya mtu kufikiria na cheat, hata ile tu kufikiria inaniumiza mimi, like mi niko loyal sana, mbona wewe ufikirie ati mimi naweza toka hapo nje ni cheat?
Mm. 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 Mm.
Unaona? So kuna vitu zingine ndogo ndogo zenye like zinaweza kufanya ufeel a certain type of way.
Mm. Mm.
Na hiyo conversation ile pop up kwa one of my relationships ya unajua most of the time saa zingine you have to know how to vumilia your partner kwa sababu there's always someone better than Than your partner.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Venye huyo dem alisema hivyo, nilikaa nikajiuliza, okay, kama mtu amesema there's always someone better than your partner, inamaanisha ameifikiria.
We?
So which means kwa akili yake anajua kuna msee mwenye ako better. Juu mimi sikuwa nimeifikiria, like mimi hata akisema hiyo statement nilikuwa ai, mi hapana, mi partner yangu bana ndo ako better than us wengine, ndo maana nilimchagua. But sasa unaona msee akishaeka hata hiyo kwa akili yake inamaanisha amesha weigh options akajua kuna msee mwenye ako better. Unaona? Which means mimi kwa hii situation nilikuwa rigid. Nilikuwa nishajiwekea kwa akili, mi no nataka huyu msee sana. But sasa yeye anajua kuna options. So kama men tunakuanga hivyo.
I think nimekuwa so
Hiyo philosophical ama philophobic ama philo
nimekuwa so philophobic that manze, yani niko siku hizi siekangi mavitu into heart. How do I put it? So mamanzi zangu mkiona hii picha, mkiona hii video, anyway, ilikuwa content.
Uko sure wao haikuji? Msi unsubscribe. Si niliona ile video mnaipenda, mnailike, oh sijui mna unsubscribe. Nilikuwa najua wanataka kucheck hapo kwa comments but wangejua.
Anyway.
Kumbe bado watajua bado tunawastalk.
Bana jo.
So,
So yani nimekuwa so philophobic hadi niko like, unataka kwenda?
Very fast.
Ishia man. Yani nimekuwa niko so, unajua kitambo nilikuwa na resent msee. Lakini msee mwenye niko naye ananiambia something happens for a reason. So you need to let go. Usi resent msee. Na nimekam kurealize hizi mavitu, hata best yangu alikuwa ananiambia tunafaa tu set standards at the time hii relationship inaanza manze.
Exactly.
Kama mimi sipendi hii kitu nakwambia tu sipendi. So kwa unaona unaweza pata msee mwenye anapenda na hiyo kitu, we enda tu kwa huyo msee.
We deal na Deal nayo mapema kwa akili, ukae ukijua.
Nikwambie tu mimi si msee wa church. Ndio? Mimi ni msee wa church. Natumia hiyo example.
So enda church.
So endaga tu church.
Nani anaambia Artisto mambo ya church?
Mi kanisa yangu ni hii.
In heaven there is no beer.
Unaona?
That's why.
So nikishakwambia mimi si msee wa hiyo nini, lakini wewe una feel unahitaji msee mwenye mnaenda naye church pamoja, mshone kitenge.
Oh wow.
Ishia tu.
Artisto bana. Usitake kwa bed bana.
Ishia tu na msee.
Wale ulikuwa ushapata kitenge. Hapo kaachilia house kwa hivyo bana.
Ishia tu. Cause best yangu alikuwa ananiexplainia that hizi mavitu tunaacha tu zina pile, so inaenda up unakatika, so uko na mtu unamshindaga umeresent.
Hapana, si nataka kula keki bana.
Unaona? Kama wewe unajua vizuri wewe ni msee unapenda ngine na manzi yako akupei ngine. Anakunyima ama anakupea tu mechi moja. Na wewe unajua wewe ni msee round 5 unakuja ngumi.
Tafuta mtu anakupea nginyo.
Tafuta msee anakupea hiyo round 5.
Bana, usikie fiti, alafu hizo vitu zingine baadaye. Juu at the end of the day, unajua okay, in most relationships unapatanga mtu mmoja ameshikilia sana, na mse mwingine tu anajinice. Unaona? So unless you people agree on what you actually want to do with this relationship, ama kitu yenye unataka, venye mnataka relationship iende, like kuna mse atakuwa anaumia na utapata si your partner, ni wewe.
So, unataka kuniambia ati manzi yako ako celibate na ako in a relationship?
Sasa mbona ako kwa relationship na ako celibate?
Ah, it makes sense. Sasa umeanza ku get my point.
Mi najua the whole point of a relationship ni hizi vitu za kususu.
Eh.
Kama mi unipei, mi achana tu na mimi bana, nitafute mse atanipea.
Eh.
But then mi, okay, nimekuja kurealize kuna vitu kwa relationship zenye siwezi compromise.
Mm. Mm.
Na nimeangalia from way back in my relationships, nikianza relationships.
Mm. Mm.
Lakini nilianza tu last year, msimjudge. Hiyo statement ni tu rhetorical. Nikianza relationships, nimerealize kuna kitu moja yenye ni constant.
Eh. Eh.
Na ni hiyo pleasure.
Eh.
Like I have to have somebody mwenye ana tick boxes zangu na mwenye ako very open minded.
Eh. Mhm.
Nikipata msee mwenye okay, unakaa vizuri, yes, unanibamba, tunaweza cheka, lakini ikifika time ya kuseti bana, hauseti vizuri, kidogo nakupeleka on loan.
Eh. Eh. Mm. Chukuna.
Peleka on loan team ingine ishine na wewe, ndo tuone kama tunaweza kula allowances za free transfer baadaye.
Kuna msee alikuwa ananiambia kitu na nimeisema kwa podcast. Huyu msee unakaa na yeye, imagine huyu ndo msee utakuwa unamdinya for the rest of your life.
Unaamka asubuhi unamuona hapo kando yako.
Shit.
Hata siku ya Krisi yako hapo, kwanza hiyo time ako leave. Hayuko wera. Unaamka asubuhi unamuona hapo. Na alafu hamwezi explore, so unapata like hausikii hata kukaa na huyu msee anymore. Na huwezi mwambia. Na hiyo time maybe imeenda too far, hauko willing ku let go. Maybe hiyo time unasema umeekelea bet. So sometimes it's hard, but kuna vitu zingine hufai kucompromise. Na sisi kama wanaume na feel tunafaa pia kulearn hiyo aspect venye tu Artisto amesema. Tunafaa to learn hiyo aspect ya I can actually like move on to a different partner kama na feel huyu wa tick boxes zangu na sifai kufeel guilty about it.
Yeah, vile nani anasemanga ukipata tu msee mzuri kunishinda, we pia move to on. Itaniuma lakini in actual sense Vitu tu zitasonga manze juu sasa nafaa ni do.
vitu zitasonga.
And also there is nothing good about being good.
Life ni ngumu, tunalipa taxes bana, tunasikia vibaya. Bado tena usikia vibaya kwa relationship yenye inafaa ikupee raha.
Bana je.
Choose wisely.
Na tukimalizia nilikuwa nataka tuongee hiyo story ya pia nini ya job. Tuweke tu the same manze. Na nilikuwa na explainia msee, if mdosi wako apate msee mwenye ako better than wewe atakufire. So wewe pia ukipata kazi mzuri kushinda hiyo, toka hiyo job.
Usishikilie.
Ishie kwa hiyo ingine.
For some reason venye umesema tu nikakumbuka kuna dem fulani nilikuwa na have naye conversation. Akasema unaona venye unaweza kuwa good at something yenye unafanya, like your company inajua you're good at it but hawakupatii hiyo opportunity ya kuifanya better. So wase wengine wanakuapproach. So in this case udem alikuwa anaenda, unaona vetu tunaweza enda masummit ama maforum na tuseme sisi ni mapodcaster, but sasa okay, sisi hatuna ile platform, but tukipatiwa platform si ni wakali kushinda wase wenye wako na numbers na wase wenye wanayap yap hao ndio wenye industry, unaget?
Bana, si ni wakali.
So inafika point like wase wanamnotice ma CEO. So in this case Bob Collymore alimnotice before Bob apass. Wana have conversation. Bob akapitch akamwambia, by the way, what do you think about working at Safaricom? Hii ilikuwa time yenye Bob alikuwa safi bado. CEO sasa wa udem, wa kampuni yenye udem alikuwa na work, akasema hapana, this one is my asset. No, no, no. Lakini sasa okay, udem alikuwa anasema alikuwa na opportunity akaiwaste, like hakuenda kupitch kwa sababu venye CEO alibonga, pia yeye akasema ah, yenyewe bedhe, unajua loyalty saa zingine inalipanga. Akaenda akatulia, but hata salo yake haikuongezeka. Sahi it's been how many years since Bob aende?
Sasa
A couple of years, si ndio? But sahi ndo anasema hiyo story, which means like sahii inamuuma hadi alikuwa ananiambia ati, hey, by the way, I wish I never gave up your opportunity.
Na regret.
But sasa in real sense unajua ushaiachilia, and that one was a way better deal than deal yenye ako nayo like four times.
Ndio nasema hadi mi nimelearn hii kitu that if you want to quit your job, itisha kwanza break. Itisha break hata kama ni 1 ama 2 weeks. Alafu uende ukae mahali unini, you think about it. Hata hiyo pressure ikutoke. Sasa ukirudi into your normal sense, utakuwa umerelease that pressure, then you can go back to your job ama you can just now quit with good terms. But kama kazi ni mbaya, fuck it.
Alafu kuna kitu pia yenye nimerealize ya workspace yenye msee aliniambia yenye iliniuma sana, na pia ni kitu yenye Masango aliniambia na ikaniuma, like usiaionyesha employer wako uko desperate like for an opportunity.
Wallahi.
And this thing happens a lot time yenye una feel niko na bill za kulipa, niko na nini ya kudo, so na eat us a lot ama na kiss ass za wasee wengi ndo ni move mountains, una get? So okay, Masangu na huyo msee waliniambia the same thing, like Ushaisikia msee amekufreezia the same thing hadi ukafeel ni kama imekuhit kwa kichwa? Waliniambia, okay, leo, hiyo day ilikuwa Friday, wakaniambia leo ni Friday, si ndio? Wasee waamke asubuhi on a sunny Friday morning, wasikie Edu amededi. Alidedi kwa kitanda yake akidozi. Nadhani nini ina happen kwa workplace?
Utaanza kutafuta replacement.
Wataandika kwa, kama mko na WhatsApp group ama mko na email, wataandika, "Hello guys, we are sorry to announce that we have received information that our colleague blah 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 has passed." Unaona? Si ndio? Alafu aseme, "Sorry to the family, tunafaa tuone venye tunadu." Alafu employer andike hapo chini, kama kuna msee anaweza fanya shughuli yake in the meantime tukipata msee mwenye tukitafuta msee mwenye anafaa, like while you are dealing with it, si unajua kazi lazima isonge.
Hiyo ni ufala.
While you are dealing with it, like tunafaa tuone venye tunagawa hiyo kazi.
Na nilikuwa niseme hiyo point.
Unaona? Hiyo kazi isonge. So uko hapo umededi, si ndio? Na tuseme, okay, ulikuwa una struggle, like una live your life around hii workspace, like kila kitu yenye unadu ni work oriented. Hata msee akikuuliza, "Are you willing to die for the company?" unaweza sema yes. Unaona, like unashinda tu hii shughuli. Lakini hawa wasee wana take how long kuku replace? Hata si days, inakwanga hours.
Manze.
Na hata huo msemo alikuwa ananiambia hata Bob alikuwa CEO mwenye alikuwa fiti sana, lakini venye wasee walisikia amededi, tukaambiwaje? And the acting dadadada ni huyu.
Acting. Me, I think kitu nimelearn kwa workplace ni moja: usiwahi onyesha msee you can do much more than he is paying you.
Unaona?
Na I think
Hiyo kitu inafaa kwa watu.
Na I think my next employee akiwatch hii podcast ataweza kosa kuni employee because of that. Nimekam kurealize Nimekam kurealize just do whatever you can do within that amount of money that wanakulipa.
Ah, but hiyo ni standards pia.
Usionyeshe msee you are too, sitaki kutumia hiyo L, hiyo FLE. Don't see hiyo, but kuna, unaona hiyo vile unaisema, like unaweza fanya hiyo kitu, mtu amekwambia nani anaweza fanya hii kitu, wewe unaweza fanya. Ah, bullshit.
Nani anaweza shikilia hii?
Utatumika vibaya, manze.
Mimi. Nani anaweza fanya hii?
Na I think hiyo ndo kitu ma Gen Z wamechange kwa workspace. Hey yo, mi umenifire, well and good. You can
Hakuna ile okay, hakuna ile kubeg ati ati please, ati please, aki basi nipeni one month nijipange.
ati hii inategemea hii kazi. By the way, tufikirie hivyo vile Edu anasema ati please give me one month nijipange, na hao wanatakanga hiyo one month wajipange.
Unasikia tu msee.
So kuna some unfairness hapo in terms of the contract.
Kuna vitu fulani.
Pia hao wanafaa kukupea by the sijui mi sijui mnasaini contract gani, but mi na siku hizi naangalianga naona wewe unataka nikupee one month in advance nikiquit, lakini wewe ukinifire you don't have to give me that one month. It makes sense.
Ni instant. So okay, sometimes it just depends with like pia workspace. Sometimes pia like kitu naweza ambia wasee, look at your contract saa ile unaisign. Najua wengi wetu tunakwanga hatuna opportunity, umenipatia contract, naangalia salo ni ngapi, naangalia jina yangu, hata sijaangalia working hours.
Eh, pesa.
Unajua kuna zile working hours zinaandikwangwa, I am working 8 to 5 and anytime I am called upon to do the opportunity, ama anytime I am called upon to do any task. Okay, mi hata saa zingine siangaliangi contracts hivyo, but sahii nimelearn kuna vitu zingine like you can actually look at your contract, na pia nimelearn tunaweza negotiate contract.
Bana.
Like si lazima unegotiate do pekee.
I don't like hii clause, sipendi hii, sipendi hii. Tafuta tu mseme anapenda hiyo.
Nasema hii mmeniekea, iko sawa, lakini mi hizi masaa na prefer nifanye hii hadi, unaona, ama msinifungie, msikaze kabisa juu they can use it to your demise.
Lakini siku hizi nakuanga siku hizi nakuanga mjinga, naulizanga nipe job description, what am I supposed to do, hii ndio work nini yangu, alafu naangalia, najua hizi ndio kazi nafaa nifanye. So anytime you want to add me an extra work, nitakuwa like, yo, bosi, haiko hapa kwa hii clause, but naweza fanya tu.
Haiko hapa.
Unajua flexibility inafaa kuwa na limitation.
We pia unakuanga flexible to your time. How comes dosi wako ukiextend, unajua hizi ndio vitu mi kwangu kama msee mwenye ameshakuwa self employed make sense. How comes dosi wako, if you are late with 5 minutes ni kesi, but if you extend for more than one hour there is no, hakuna uploads?
Hawana shida. Like wako tu sawa, like
Hakunanga. Sielewangi, like alafu wanakwambia you need to compensate that 5 minutes yenye umewaste,
na ukicompensate 20 watakurudishia hizo 15 zako the next day in the morning.
but sielewangi. Sielewangi, naonanga people noticed some bullshit but they don't want to upload, unaona?
Na feel kila msee anafanyanga kitu yenye inamfavor. Unaona? Okay, most of the time nimekuja kurealize, okay, na hii ni workspace, na workspace inakwanga na vitu mingi. Mi sijasema uquit job yako, by the way.
Eh, manze usiquit kazi yako uanze kurudisha pesa hapa.
Juu muda ukiteseka bana utaniomba punch.
Si hatuna pesa.
Nitakwambia sina.
Sina.
Nitakwambia
Siko tunakujaza matope hapa kwa podcast.
ni kugumu. Unaona tu msee amenipigia simu. Kwanza unajua kuna wase, na hii kitu pia ni kitu ni disgusting. Kuna wase wakinipigia simu najua ni doa ananiomba.
By the niliona
Na ni ukweli, nikishika hiyo simu ni do.
niliona huyu msee akiweka hivi kwa status: "Don't check on people when you need something from them." Manze, most especially when you need money from them. Usinicheck on me.
Na hiyo kitu ni kwa sababu hatujai have hata conversation ya do.
Bana jo.
Alafu pia unanipigia alafu unaniuliza, "Hello, ni aje, uko fiti? Tunaweza bonga?" Ah, hapo najua, hapo sasa ni kama unataka kuninasa kidogo kidogo, unaanza kunipigia stori za sijui, oh, tunatoka Isiolo tukienda Marsabit. Niambie tu, du, niko na shida. Nataka juu hata ukinipigia story 5 minutes na kwa akili yangu nimeshasema sitakusaidia, nitakuwa nasema, iza juu. Iza juu. Pole, pole. Unaona?
Manze, ni kama tu hiyo pesa unatumia ODM na kuna msee anaigonga bila do.
So
I think we need to talk about that thing. Hiyo kitu inaniumanga.
maybe on the next episode.
Hiyo kitu inaniumaga. Wewe unatuma tu do zako na kuna msee anaigonga tu na chumvi, bro.
But So na feel hiyo story ya workspace. Na najua most of the people wana kiss us to get opportunities, which is okay to some point. Kama ukifika mahali uone that is the only way, like you're getting the money, like
Kitu Rao alisema ni don't ever listen to people's advice.
advice.
We ishi maisha yako vile wewe una.
Kila msee anaku advice.
Mi siwezi kukwambia we bro utoke mahali unapata do. Hiyo ni shida yako.
But sasa unafaa uweigh options. Juu okay, na hiyo ni kitu pia tushaisema hapa kwa podcast. Unaona sisi kama Anonymous Podcast tukihire msee hapa akuje atuangalilie light na atufanyie editing,
Na tushutie mavitu kaa hizo zote.
huo msee hatufanyii favor.
Production tu.
Huo msee anafanya shughuli, ana deserve kufanya hiyo shughuli. So hakuna venye kampuni ikigrow ndakuja niseme ati, oh, kwanza huyo nilimpea kazi akiwa hana kitu. Ana deserve. Ndio maana ako hapo.
Bana.
That's why you hired that person.
Ati
So employers pia
but mi na feeling hiyo kitu ni petty. Hiyo ya ati huyu msee mi ndio nilimsaidia kikwa sijui miang alikuwa anakunia kwa choo.
Anakunia na jina yangu.
Ana jina yangu, manze. I think that's why I'm not so big into relatives. Manze, mi kama unataka kunisaidia nisaidie, kama hutaki manze naweza enda tu hapo inaitwaga aje unaitaga hii aje hizi manini Uhuru alitujengea.
Nini hiyo? Expressway.
Expressway hapo tu chini tuna doze tu hapo tu.
Kidogo kidogo nimepiga crop top yangu na boxer pale Koinange.
Bana.
Na inajipa.
Mi kitu naweza sema ni good people normally they finish last. Hii ni kitu nimerealize. There's nothing good about being good. And also less is more and more is less. So wewe angalia mali uko manze.
So weigh options zako, alafu jua ni wapi unataka kugain na ni wapi unataka kulose. Na jibambe bana wailati. Tata Rao alikuwa na makampuni, alikuwa na ganji, alikuwa na kila kitu.
Manze. Hebu ushaijaribu kuitry kuimagine, sijui kama tuna overpass hiyo time yetu.
Acha tuone.
Nini? Ushaitry kuimagine ingekuwa tu tunaishi tu maisha yetu, unajua tu ukikufa ukikufa unazikwa tu nini Lang'ata.
2 minutes.
Unajua ungekuwa unaishi life yako vizuri sana.
Jua una
Hauna kwanza umejua wase wengi wangekuwa wanaishi Kilimani, Kileleshwa juu. Sasa heri ninunue tu hiyo keja, Hata kama ni 8 million, niende najua hapa ndo mahali naishi na hii ndo nyumba yangu for the rest of my life.
hautaki kuprove point.
So nikidedi, hapa ndo nitakuwa napeleka. So there is no attachment. I think Africans tuko na hiyo attachment ya lazima ni own kitu, yani hii simu
Property. Ni yangu.
Mi hadi I think nimechange perspective yangu. Niko like, yo, fuck it, ocha lazima nijenge nyumba, sioni hiyo important.
But life is funny. Mi naweza sema, okay, hiyo story ya ocha, mimi niko 50-50 juu I'd actually want to jenga kwa sababu kuna ile peace fulani nikienda ocha, saa ile hakuna wasee.
Na what if Ukuwe na getaway home yako, unaishi tu huku fiti.
like, kuna hiyo peace. Eh, saa hapo sasa Nda consider.
Kuna mse actually mse ako na do alikuwa ananiambia, mbona sasa uende ocha?
Juu
I think hata Bolo Spoke aliongelea hii kitu na mimi personally mi na align na hiyo. Mbona niende nijenge mbali huko ocha na hapa Nairobi nateseka? Mimi si plan kuretire. Personally si plan kuretire sijui ocha.
Sasa hiyo Kuteseka sasa ndo shida.
Unaona?
Juu okay, mi na feel msee anafaa ajenge kwa sababu ako able kujenga. Ufai kustrain like najenga lakini nateseka Nairobi, lakini najenga ocha ndo nikidedi wasee waende waone niko na hao azi.
Azi.
Inafaa ikuwe najenga kwa sababu I can actually do it.
You come to think of it, uko na nyumba ocha inalala.
Na pia
So hewa ndo inakuwaga tu hapo ndani. What if you take this money, utafute tu nyumba mzuri Na uishi tu mali maisha tu mzuri tu hapo.
And do with it something else.
So juu ukidedi, okay, maybe ukuwe tu na nyumba ocha ya ukidedi wase watakuvisit hiyo nyumba.
But ni subjective. Hiyo pia inataka episode yake on its own.
Ai, mi perspective yangu imechange.
Hiyo tutaongelea maybe on the next ama hiyo episode nyingine.
'Cause mi buda yangu hata ananiambianga, The dead bodies doesn't care. That's why wanasemanga body, wasemangi huo msee, the body of the person. Mi hata nikidedi hapa saa hii, gava itanizika kama maparo wangu hatanizika. Watafind tu a way ya kudispose my body.
Ya kudispose na maisha itasonga.
Why don't I just live life yangu at the best at this moment badala kuworry about nafaa nijenge sijui ocha, nafaa nijenge sijui wapi?
By the way,
Mbona tusikue kama walami ama tuseme tusikue mimi nimebuy hii nyumba ama hapa ndo naishi na niko hapa
Mi nasemanga Eh, na uko contented.
Na niko contented, hii ndo maisha yangu, yani na revolve hapa.
Mi na feel
Unaona, ni kama ukiambia msee pole, kuna msee anakwambia mi sihitaji gari, mimi sihitaji gari juu ya maintenance, naweza chukua Uber from point A to point B na niko sawa na, lakini nahitaji nyumba.
Na niko sawa
Mtu mwingine atakwambia mimi sihitaji nyumba, mimi nahitaji gari.
Mi sihitaji nyumba, but By the way, so needs na wants pia.
Eh, we jua tu kitu wewe unadai na life yako.
Na ugauge. And as we end the episode, nataka kusema RIP kwa Rao. Eh, manze, ndo nimerealize greatness inakwanga self made. So pia tafuta greatness yako ndo ukidedi at least uko na vitu za kupost, za kuquote. Tuseme, eh, mse alikuwa wise. Alafu pia ishi maisha yako ya kujibamba.
Manze.
Unaona kwa vida zote nimeona za Rao. Okay, kuna zile video sasa alikuwa anamweka akiwa anapanguza machozi na handkerchief. But moments zake mingi zile zimepostiwa, alikuwa tu anashinda amedance. Aida ako tu hapo kando amedance kidogo kidogo, Orengo ako hapo anamsukumia light skin fulani ya dance na yeye, unaona? Eh, like enjoy your life. At the end of the day tutakukumbuka tu kama memories.
Juu kuna kitu mlami fulani aliniuliza, you are an artist, do you take a break to enjoy your life from your art? Like umechukua hata 3 months tu, umeenda tu mahali tu vacation, like umeenda tu Uganda kuexplore, umeenjoy life yako.
Sisi watu wa H25 tutaenjoy life.
Ah, alikuwa ananipea a good example like like Do you take a break from your work?
Nakuelewa. That's why nimeuliza hiyo.
Uende hata urestrategize. Juu alikuwa na, okay, he is a musician, so amekuja vacation, maybe ana travel different countries, so unapata by the time anarudi back to his music ako na different ideas na different things to kufanya. Sasa kama mi kama an artist nikienda Uganda nione, sasa Uganda kumbe wanaishigi hivi, hapa naweza fanya hivi kwa art yangu, so ina change hiyo alafu inatoa hiyo stress ya nimekuwa nikichora manze, hata siuzi manze, simnunue art.
Hiyo perspective. Buy art. Support an artist.
Yeah, it's also good manze to take breaks. Ukiona iwork, labda ni break unahitaji tu. Si kuquit.
Bana, ni very important. Ni very important. So think about it, think about it, and see you on the next one. Peace and love.